Haiwezekani kusimamisha kuabudu. Akasema haiwezekani kusimamisha kuabudu. Akasema haiwezekani kumlazimisha mwanadamu aweze kuishi kinyume na Mungu ambavyo alihitaji. Akasema wanadamu tuache dhambi, tumrudie Mungu, tumwelekee Mungu. Wenye dunia wakachukizwa naye, wakajikwaa naye. Jehova, mwisho wa yote, baada ya kukwepa mapingamizi ya kila aina, baada ya kukwepa hatari za kila aina, Magufuli umeruhusu aondoke machoni petu, umeruhusu Magufuli aondoke machoni petu. Lakini tunalo jambo moja, tunalo jambo moja, ile roho iliyokuwa ndani ya Magufuli, ile roho iliyokuwa ndani ya makusudi ambayo pasina shaka kabisa yalikuwa makusudi yako Ebeneza, yalikuwa makusudi yako, tuliyaona makusudi yako, ingawa ni kwa mwanasiasa, lakini tuliuona moyo wa Daudi, ingawa ni kwa mwanasiasa. Tuliuona moyo wa Musa, ingawa ni kwa mwanasiasa. Tuliona kusudi la kujaribu kuiokoa dunia, tuliona kusudi la kujaribu kuiokoa Tanzania na kuipeleka kwenye haki, na kuipeleka kwenye haki. E Baba Mungu uliye kweli, Roho Mtakatifu, Mungu wa neema, tunakuinua Baba, tunakuinua, tunapokea, tunapokea, tunapokea kuondoka kwa Magufuli, tunapokea kuondoka kwa Magufuli, tunapokea kuondoka kwa Magufuli, tunapokea, tunapokea, tunapokea kama hamasa, tunapokea kama hamasa, tunapokea kama hamasa, tunapokea kama hamasa, tunapokea kama hamasa kuondoka kwa rais wa Tanzania, tunapokea kama hamasa kuondoka kwa mpiganaji aliyesimama upande wako pamoja na hatari ya maisha yake. Tunapokea kwa hamasa, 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 tunapokea kwa hamasa. Tunajua Baba, kote ni kufa, tunajua kote ni kufa, tunajua kote ni kufa, tunajua kote ni kufa, kote ni kufa, kote ni kufa. Afadhali tubaki kwenye haki yako, kwa sababu waovu wanakufa, wenye haki wanakufa. Afadhali tubaki kwenye haki. E Baba tuwezeshe, e Baba tushike, e Baba tuongoze, e Baba tuongoze. Tunapokea kifo cha kamanda, tunapokea kifo cha Magufuli kama hamasa, kama hamasa ya kukukaribia wewe kuliko ilivyotokea hapo mwanzo. Tunakukaribia kuliko ilivyotokea mwanzo, tunakukaribia kuliko ilivyotokea mwanzo, tunakukaribia kuliko ilivyokuwa mwanzo, tunakukaribia kwa nguvu, tunakukaribia kwa nguvu, kwamba ni kifo na kitokee, kwamba ni mauti na itokee, lakini tunakukaribia kwa moyo kuliko tulivyokukaribia hapo mwanzo. Magufuli ni mbegu iliyopandwa, ule moyo na yale makusudi aliyonayo ni mbegu iliyopandwa, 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 ni mbegu iliyopandwa. Baba, Magufuli ni mbegu iliyopandwa, kusudi la kumfanya Mwafrika awe kiumbe halali, awe kiumbe na Tunajua kuzimu na tunajua yeyote aliyehusika kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, kwa dua yoyote kupelekea Magufuli aondoke. Tunajua ya kwamba anajua tunachokifanya asubuhi ya leo, anajua tunashukuru, anajua tumepokea, anajua tumepokea. Yeyote aliyehusika, yeyote aliyefurahia, yeyote anayeshangilia, yeyote anayejiona ameweza, yeyote anayejiona ameshinda, yeyote anayejiona amepata, yeyote anayejiona amepata. E Bwana, tunajua ya kwamba naona tunachokifanya asubuhi hii ya kwamba tunashukuru, tunashukuru Bwana, tunashukuru. Awe ni Tundu Lissu, wawe ni Chadema, wawe ni upinzani, wamefurahia, wamepokea, wanajua wamepata, wawe ni wazungu, awe ni shetani, kuwe ni kuzimu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, tunapokea, tunapokea lililotendeka, tunapokea, tunapokea. E Bwana, sisi watumwa wako hatuombi machafuko, hatuombi wenyewe wapatwe na mabaya, ingawa tunajua wakisha kumaliza malengo yao ya kujaribu kutaka wanavyotaka, yoyote na mamlaka yoyote, iko hukumu yako. Sisi tunaipisha hukumu yako Mungu li hai, lakini zaidi ya yote sisi tunaombea neema, sisi tunaombea rehema, sisi tunaombea neema, sisi tunaombea neema, sisi tunaombea rehema katika jina la Yesu, kama mtume wako alivyosema Stefano ya kwamba Bwana wasamehe, hawajui walitendalo. Yeyote aliyehusika tunasema msamehe, hajui alitendalo. Tundu Lissu anayeshangilia tunasema msamehe, hajui alitendalo. Chadema wanaoshangilia tunasema wasamehe, hawajui watendalo. E Bwana uliye hai, akiwako mwanadamu yoyote anayeshangilia kwa namna yoyote ya kwamba amepata, tunasema msamehe, hajui alitendalo, hajui alitendalo. Sisi tunapokea kama hamasa kuondoka kwa shujaa wa Tanzania, kuondoka kwa shujaa wa Afrika, kuondoka kwa shujaa wa dunia. Tunasema asante e Bwana, tunapokea, tunapokea kama mbegu iliyopandwa katika mioyo ya watu, tunaipokea kama mbegu iliyopandwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Ebeneza, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kama wajinga. Tunajua mamlaka ya kuzimu na mwanadamu yoyote aliyehusika, anasema ione ilivyo mijinga, anasema ione ilivyo mijinga. Tunakushukuru kama wajinga, tunakushukuru, tunakushukuru Baba, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Tunajua, tunajua yeyote anayetutazama, yeyote anasema ona ilivyo mijinga, ona ilivyo mijinga. Tunakushukuru na ujinga wetu, tunakushukuru Yesu na ujinga wetu, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana Yesu, asante Yesu, asante.